Karibuni katika masomo ya lugha ya Kiswahili. Leo tutatazama vitenzi vya silabi moja. Aghalabu vitenzi vya silabi moja huwa 9. Ya 10 ni kwenda, lakini sifikiri kuwa kwenda ni kitenzi cha silabi moja. Tazama: kuwa, kula, kunywa, kucha, kuchwa, kunya, kupwa, kupa na kufa. Tazama picha hizi. Kucha ni wakati jua linachomoza na kuchwa ni wakati jua linakwenda kulala. Aghalabu sisi husema usiku kucha kama ni usiku nzima na siku kuchwa au siku kutwa kama ni siku nzima. Kitenzi kupa. Kitenzi kupa huambatanishwa na mtendewa. Mfano, nikikupa zawadi nitasema nimekupa zawadi ya maua. Ikiwa ni yeye itakuwa nilimpa zawadi ya maua. Tazama kitenzi kupwa. Kupwa ni wakati maji inapungua pwani au ufukweni. Pia unaweza kusema maji yanakupwa ndooni. Wakati ndoo ina shimo na unapoweka maji, maji yanakupwa. Unasema maji yanakupwa ndooni. Tutazame mifano ya sentensi. Katika wakati uliopo, yeye anakula chapati. Ukikanusha itakuwa yeye hali chapati. Kwa hiyo ha inaambatanishwa na na inapotea. Tazama ya pili. Jua linakuchwa kuchelewa. Jua halichwi kuchelewa. Unapokanusha vitenzi vya silabi moja, utadondosha ku. Tazama mfano wa tatu. Kuna kucha leo mapema. Hakuchi leo mapema. Mfano wa nne, mtoto anakunya minyoo. Mtoto hanyi minyoo. Mfano wa tano, wewe unakunywa pombe? Wewe hunywi pombe. Mfano wa sita, maji yanakupwa ndooni. Maji hayapwi ndooni. Tazama nambari ya sita, kuna kosa. Hatusemi ndoo inakupwa maji, tunasema maji yanakupwa ndooni. Tazama mifano ya sentensi katika wakati uliopita. Yeye alikula chapati. Ukikanusha itakuwa yeye hakula chapati. Tazama, ha inapachikwa, ku ya li inabadilishwa na kuwa ku na la inabaki. Ya pili, jua lilikuchwa kuchelewa. Jua halikuchwa kuchelewa. Ya tatu, kulikucha jana mapema. Hakucha jana mapema. Ya nne, mtoto alikunya minyoo. Mtoto hakunya minyoo. Ya tano, wewe ulikunywa pombe? Wewe hukunywa pombe. Ya sita, maji yalikupwa ndooni. Maji hayakupwa ndooni. Ninatumai kuwa mmeelewa vitenzi vya silabi moja. Kwa hiyo tutakanusha sentensi. Jibu maswali haya. Kwa hiyo tukanushe. Swali la kwanza linakosa. Tazama. Maji yanakupwa bila usawa. Je, ukikanusha itakuwa vipi? Ningependa tufanye hiyo. Maji hayapwi bila usawa. Kwa hiyo tuseme bahari inakupwa. Tunasema maji yanakupwa au kupwa kwa bahari. Ningependa umalizie zoezi kisha nitaweka majibu katika sehemu ya maoni. Asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.